Anachanganya vitu kwa flow. Daktari, fire si fire.
Naam. Moto ni moto, moto si moto.
Fire.
Walikuwa wamenizoea ati Daktari Mwanga hawezi fanya kitu. Eh?
Walikuwa na mazoea mbaya daktari.
Ah, walikuwa na mazoea mbaya sana. Hmm?
Lakini daktari
Stakabadhi ziko kwa Shylock.
ni sawa, lakini daktari, si hii imezidi sana.
Eh.
Hapana, iko sawa, anafaa ongezewe.
Hapana. Iko sawa? Anafaa ongezewa.
Unahitaji mali bro.
Hivi kwa nini?
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So watu wangu niliwaambia nakuja kutafuta Izoh akiwa pamoja na mke wake, tuweze kuongea 1 2 3, niwape ushauri kidogo, waniambie tunafanya nini. Mwanzo tangu juzi hatujaonana, tupe salamu.
Habari zenyu?
Tuko fiti, uko poa?
Niko fine.
Patia watu jina kidogo.
Hema.
Emma, tupe jina bro.
Aitwa Izoh.
Izoh. So mimi niko tu na swali moja. Unajua Emma ulikuwa umeniambia unataka kuniona kidogo. Nikusaidie 1 2 3. Sasa ndio nimefika na ulisema unataka mkue pamoja. Mwanzo swali yangu, mmekuja pamoja ama juu tumekutana? Watu wangu tushapatana, that's time tuko wote. Mmekuja pamoja ama kila mtu kivyake?
Kivyake.
Kivyake. So sasa muishi pamoja.
Mi sijui analala wapi ama anaishi wapi.
Na sisi siku aje kuja nyumbani?
Hajarudi kwangu.
Bro, unaendanga wapi usiku? Last time tulikuwa na wewe ulisema unaenda kuona bibi yako usiku.
Nilisema hivyo lakini sikuenda.
Kwa nini?
Niliamua tu kwanza nijitoe kwa hiyo makosa nilifanyanga yenyewe. Sikufanyanga poa. Alafu hiyo stuff ya Sonia. We, yenyewe ilikuwa noma. Kuchanga, yani zile promises hata zile aliniambia naona tu hata zikienda kuchochwa chochwa ishaenda.
Hiyo ishaenda kwa sababu ilikuwa uongo. Unajua as we speak tayari nyumba yenye ulikuwa unajua haiko, tushapeana kwa mwenyewe.
Alifunga macho na hizo mamali, hizo pesa nini. Na hizo pesa zikuwa zake, zikuwa za wenye, yani haikuwa inafaa itumike hivyo. Saa hizo hata akafanya tu break up na bibi yangu na mdharau kumwona tu ako useless. Saa tu hivyo tu ndio tu kuomba tu msamaha.
So wewe unataka msamaha. Na kuhusu mtoto wewe na Sonia mmepangaje?
Msamaha na turudiane. Mtoi atazaliwa.
Na tayari unajua hata kwa mtoto wa kawaida. Ulifuatilia hiyo story? Mtoto atakuwa wa kawaida, uko tayari kulea mtoto si wa kawaida?
Hapo ndio nashindwa kutaenda aje. Sijui mtoto si kawaida surely.
Atakuwa na macho moja hapa katikati.
Mzae ama muende mtoe.
Atakuwa na macho moja na meno kubwa. Alafu atacheka badala ya kulia wakati anazaliwa.
Niliona hiyo.
Daktari anaweza reverse hiyo kitu ama anything.
Sijui kama anaweza reverse, inategemea, bado naweza muuliza.
Anaweza ulizwa if hakuna kitu inaweza happen to it, itabidi tu atazaliwa. Atazaliwa tu.
Sasa
Mbona irivasiwe na kwanza niliona we ni mganga, ulijiingizaje kwa uganga?
Though ni ngumu. Sonia tu mambo yake, uchawi uchawi yake, ati tukiwin Lorenzo tutakuwa na pesa, pesa mingi, pesa mingi. Hiyo ndio ilifanya hata kuonyesha madharau.
Na mbona hujaniambia unajua vitu kama hizo? Juu mi naona ni vingumu kuendelea na wewe.
Unajua tu hata yeye alikuwa na uganga hadi yeye ni kali ni. Kuna vile alitumia hadi uchawi yake.
mimi kulingana venye najua, huyu jamaa in as much as alikuwa anafuata mahali huko ama alikuwa ameahidiwa, unajua alikuwa ameahidiwa mahali. Bado Sonia alikuwa amemkoroga hata yeye. Unaona? Sonia alikuwa amemkoroga pia yeye. So alikuwa tu kama remote ya Sonia. Sasa Sonia alikuwa anamwambia fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Mimi niko sure tu normally vitu kama hizo ungefanya. Saizi sinajua saizi hauko in those things.
Kweli.
It's like one week, how do you feel compared to venye ulikuwa hapo nyuma? Saizi compare na nyuma, how do you feel now venye uko free sasa kuna hizo vitu zote?
Sahii kuna change. Big change, big change. Juu hata usiku sikuwa nalala. Hiyo time nilikuwa nini?
Ndio wakati ulikuwa uchawi huko.
Usiku, haya ya.
Mlikuwa mnafanya nini usiku?
Hiyo uganga uganga mingi mingi hizo ndio kila usiku sikuwa naona usingizi.
So kila siku usiku mlikuwa mnafanya uganga.
Siku hizi sana nalala fiti, nasikia mwili iko sawa, nasikia healthy.
Ya mimi nakuona you are an energetic man. Unaweza fanya kazi tu mingi sana na kila kitu kikakuwa sawa. Si lazima ufanye hiyo ni shortcut. Unajua kuna wazungu walisema shortcuts always wrong cuts. Si ndio? Si ndio?
Mhm.
Eh, shortcuts are wrong cuts. Yeah, sometimes shortcuts zinaweza kusaidia lakini kuna shortcut ingine hufai kufuata. So wewe ulikuwa unataka nini ifanyike saa hii? Now that you feel uko tofauti kidogo and everything and everything. But nitaambia daktari kuhusu nyinyi wote wawili. Mimi na feel daktari anafaa kuangalia hata wewe.
Angalie nini?
Kama uko sawa, unajua ulikuanga na mtu alikuwa na mtu mwenye ako na uchawi. Labda aliwashika nyinyi wote. Mbona unajua unafaa uangaliwe na daktari.
Hata yeye apitiwe, hatuwezi angaliwa si wote. Hatuwezi angaliwa si wote na yeye akose kunini. Hata yeye asachiwe.
Kwa hivyo kama kuna venye mlinifanya, si ndo?
Inaweza kuwa unajua mimi najua hapo tukiongea hivyo unapenda huyu jamaa. Najua. Ama nadanganya? Nadanganya? Eh? Kupenda mtu si mbaya, lakini unafaa weka mtu on check. Unaona? Have you two been communicating?
Si sana hivyo.
Si sana unaongeanga na nani? Tunaongeanga.
Kuna siku nilikupigianga.
Nilishika.
Siweze kuongea vibaya vibaya hivyo. Tangu hiyo siku hatujaiongea tena.
But now nataka nyinyi mniambie kitu nyinyi mnataka niwafanyie, alafu mimi nitajua kitu ya kufanya. Kulingana na wewe, wewe unaona nataka nini ifanyike?
Sasa for now vile niliokoka, niliamini Mungu sasa saa si wa church.
Nimekumbuka hata Bible yako sikukupea. Nitakuletea Bible yako next time tukipatana.
Saa niko saa nataka kuwa na familia mzuri sasa. Na uniombe msamaha please.
Nikuombe.
Akuombe msamaha.
Uniforgive yani.
Oh, yale kunaomba yani akusamee. Ah, okay. Kwa makosa gani? Unajua ndio mtu akusamee unafaa kukiri, umwambie nilifanya hivi na hivi na ikakuwa hivi na hivi, ningependa hivi na hivi. Confess, tell her what happened, aelewe. And why you feel like mnafaa kuwa pamoja.
Kwa mkono. Sure. Useme kuja tu cha uzuri.
I'll think of it.
Sasa aje? Ama unataka aje?
Mi hakuna venye nataka.
Kulingana na wewe, wewe unasemaje?
Kuachana is the best.
Ushapata mwingine ama?
Sijapata.
Na nini si you can sort it na ile mambo niliacha.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya mambo zako ukijua bado tu nitakupenda, si ndo?
Si unaelewa tu vile kulienda, si unajua.
Naona ni vingumu kwangu. I'll think of it.
Sasa hadi aje sasa? Hii si kitu tunamaliza saa hii. Na tukimaliza hapo tunaenda yeye home. Nilichange.
Tajuaje umechange?
Si niliokoka na mambo ya Sonia niliacha kabisa. Na niliapa hizo.
Maybe nisikie pia Sonia mwenyewe akisema.
Niliapa.
Maybe nisikie pia Sonia mwenyewe akisema.
Akisema nini?
Akisema mmeachana. Siwezi believe hivyo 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 bure.
Hiyo mambo tulimaliza kabisa na uniamini.
Sawa. Jua ukujangi kwangu unaendanga wapi?
Na ni ile tu kufeel guilty ya hii guilt ilikuwa mob sana.
So ni wapi unaendanga?
Kwa nakanga.
Ni wapi? Nimeuliza tu.
Nilirent nini kanyumba fulani hapo hivyo.
So uliopt ukae kwa rental ile tu kutuliza maneno.
Kwanza ni keep off kwanza. Akili zishuke kwanza alafu ndio tupatane baadaye. Wewe umesema aje? Si inaweza make kama
Sawa ndio nini?
Achukulie tu sawa venye ataichukulia.
Hakuna mtu anakuforce, wewe sema
Usikuwe hivyo. Ongea tu kitu kwa hati yako. Kama wewe una insist break up, mimi sitawalazimisha.
Break up.
Mimi nataka tu kusikiza kila mtu, kila mtu aongee.
Break. Tunaachana. Kuachana is the best.
Kuachana is the best.
Yeah.
Reason being,
Mchawi, mambo ya Sonia, vitu mingi hapo. Hata yeye anajua ni nini alikuwa anafanya behind my back.
saizi si mchawi.
Whichever. Samani huko juu mbinguni, si huku chini.
Oh.
ni mtu ulipata mwingine ama nini?
Sina
Hauna haja na
Mimi naona niwapatie tu muda at your own time. Mnipe, yani niwapee muda. Mimi na feel bado mnaweza ongea kulingana na venye anaongea na venye unaongea, si ati mmekasirikiana. Ni vile tu yeye kuna kitu yenye ana feel haijakuwa cleared. Na kulingana na mimi anaogopa kuongea directly kwa kamera. So if the two of you can link up, sawa? In a place mahali tu mko nyinyi wawili. Ikishindikana, just call me. Nitawaita somewhere, maybe in an office. I do have my small office. Will you come? Utakuja? I can call you people tukae chini. Tuongee one on one. Yeye table mambo yake, huyu table mambo yake. Alafu tujue what we can do from there. Si ndio? Yeah, I think that would be better kwa sababu kwa saa hii nimemuita amekuja hapa, nimekuita umekuja. Lakini ndio kumbe nilikuwa nafikiria hata mko pamoja. Lakini kumbe kila mtu alikuwa dunia yake, but it's good I called everyone separately. But juu mmefika, nashukuru kwa sababu mlifika. Na what I think is nitawaita maybe after some days. So nyinyi mjaribu tu kuresonate, but msipigane, msitusiane, kwa sababu nimeshawaambia, nimenotice you people can talk. But now kuna vitu zenye yeye kulingana na mimi ako na unanswered questions kukuhusu. So it is you. Si yako kusema usiende nyumbani. So go home today. Sawa? Find her. Si anaweza kuja? Muongee. Go home, find her, peacefully try to talk. In case mtafeel hamuelewani, don't hesitate to call me. Nitakuja hapo mahali mnaishi. Kama hapana, nitawaita mkuje kwenye nataka tukutanie in my small office tuongee hapa na pale, tujue how we can solve this. But kama itakuwa haiwezekani, don't force. You know, a toxic relationship huwa inakuja as a result of forced relationship. Unaona? Whereby mko pamoja lakini huyu anafanya hii, huyu anafanya hii, huyu sijui amenini. You see all those things. We can take care of those by doing a very simple thing. Mwachane. But that is kama mmeshaongea. Sasa so mjaribu kuongea, mkishindwa kuelewana mniambie. But bado mkielewana mniambie. That's okay. Alright, so neno ya mwisho unasema?
Sina mengi.
Hauna mengi. Hizo?
Mi just rudiana na Emma na nitarudia tena nimeokoka. Hapo ndipo hata uamini. Hata before hata Sonia mimi sikuwa nimeokoka. Kisa nao niliamua.
Wacha ufuate njia ya Mungu. Penda Mungu kwa ujana wako ili asikusahau uzeeni.
Nimeamua kabisa, kabisa kabisa.
Nitawaletea Bible zenu, nilisahau but ziko. Nitawaletea. So next time we are meeting, nitakuja na Bible yako. Tuletee pia Bible moja. Ama uko sawa, uko na yako.
Mi niko sawa.
Uko sawa. It's okay. So watu wangu mimi nawapenda sana. Mnipe pia advice yenu, mnaona aje? Warudiane, wasirudiane, kwa nini? Na ukinipa reason, well, like ukinipa sababu, ukiniambia kitu ongea na explanation. Ukiniambia wasirudiane kwa sababu gani na warudiane kwa sababu gani, ndio tuweze kuwasaidia, but maamuzi ya mwisho itakuwa ni between the two of them. So watu wangu nawapenda sana. So mimi nitawarelease saa hizi nyinyi, so mnaenda pamoja. Si muenda pamoja ndio mkiongea, si ndio? Mimi na suggest si umwambie akuje home, so mnaweza enda pamoja. So bro, unaweza mbeba.
Kwani hatuwezi kutana?
Hamwezi mnataka kukutana home.
Tuende.
Tukutane huko.
Mimi naona muende tu pamoja. Watu wangu hawa watu wanapendana na tubeba tu. So watu wangu mimi nawapenda sana. Wacha niende pia nipige shughuli za siku nione leo nitamalizia siku wapi. But udaku lazima niwafikishie from every corner, hata kama ni msituni, lazima nifikishe udaku. Nawapenda sana watu wangu. Subscribe, like, comment and share, and also give me your thoughts. Much love. Direct wangu, cut the video, twende.